Asifiwe Yesu, asifiwe. Karibu sana kwa ibada ya jioni ya leo. Na kualika na kualika na kualika jioni njema. Majina yangu ni Pastor Stefano. Kristo ni Bwana, amenilinda, amenihifadhi. Nashukuru Mungu sana kwa sababu ya wema wake na fadhili zake. Ametuwezesha tu kwa neema yake. Kwa hivyo nakukaribisha sana jioni ya leo tuweze kusikia ujumbe wa Bwana, tuweze kusikia na tuweze kufundishana, na Mungu atakubariki na Mungu atakutenda mambo mazuri sana. Kile na kuomba tu niweze kushare, uko na uwezo wa kushare kwa mitandao, na Mungu atakubariki, Mungu atakutenda mambo mazuri sana. Jioni ya leo nataka kuchukua nafasi kwanza kushukuru Mungu kwa sababu ya kutupatia nafasi njema ya kukuja kusema neno lake, ama kukuja tu kuelimishana kupitia kwa neno la Mungu. Na mimi najua kwamba Mwenyezi Mungu anaandaa meza akijua kwamba tuko hapa na atatupakulia, na Mungu atakutenda mambo mazuri sana. Na kwa hivyo leo nafundisha, nataka kufunza kitu kidogo, na mafunzo yangu ya siku ya leo ni yale mambo tunaweza kufanya tukaweze Mungu akaweze kutukumbuka. Kitu ya kwanza, wacha nikwambia kwamba hakuna mtu yeyote hataki kubarikiwa na Mungu. Hakuna mtu hata mmoja hataki baraka za Mungu. Hakuna hata mtu hata mmoja huwa haombi Mungu ambariki. Hakuna mtu hata mmoja hawaambiabi Mungu kila siku ya kwamba Mungu unifungulie njia, Mungu unifungulie milango, Mungu uniinue. Kila siku nakutaka ya kwamba tukiamka asubuhi tunaambia Mungu tutagulie, kwa sababu tunataka kukuona. Either uko na kazi, either hauko kazi, either uko na biashara, hauna biashara, either uko kwa ndoa, either uko, hata wale wako kwa shule wanaombaga kila mtu afanikiwe. Kila ombi la kila mtu ni kufanikiwa. Kwa hivyo mimi nataka nikwambie hivi, pamoja na kupata uzima wa milele mbinguni, kumbuka kuna kitu Yesu aliyamwambia Petro wakati Petro alikuwa anauliza, Petro aliuliza Yesu akamuuliza, na je, na wale ambao wameasha watu wao, wakaasha familia zao, wakaasha kazi yao kwa sababu yako, watalipwa na nini? Yesu akamwambia hivi ya kwamba hapa duniani watalipwa mara 100, na tukifika kule juu mbinguni watapatiwa taji la uzima wa milele. Kwa hivyo mimi najua ya kwamba kuna ya hapa duniani, na ndio tunaombaga kila siku, na ndio unakuta ya kwamba Mwenyezi Mungu naye anamwambia kwenye Deuteronomy 28 unasikia Mwenyezi Mungu anamwambia Musa ya kwamba hizi ndizo baraka ambazo watakaobarikiwa wale watakaofuata sheria zangu, ya kwamba tukifuata sheria za Bwana na Mungu atakubariki na Mungu atakutenda mambo mazuri sana. Kwa hivyo leo nimekuja tuweze kuelimishana jinsi ya vile tunaweza kufanya Mungu akaweze kuleta ufanisi kwa maisha yetu bila ukora na bila unyang'anyi. Jinsi, kwa sababu Mwenyezi Mungu ako na uwezo wa kubariki mwanadamu. Mwenyezi Mungu ako na uwezo wa kufungua njia. Mwenyezi Mungu ako na uwezo wa kuinua mtu. Mwenyezi Mungu ako na uwezo wa kutupeleka kwa level zingine zile ambazo tunaomba kila siku, bila kutumia shortcut, bila kutumia hizo vile watu wanatumia mambo mabaya mabaya ndio waweze kutajirika. Mwenyezi Mungu ako na uwezo. Wacha nikwambie hivi, kubarikiwa na Mungu hakuna baraka mzuri kama ile imetoka kwa Mungu. Wacha nikwambie hivi, kuna watu wengi sana wanatumia shortcut ya kwenda kwa madhabahu za shetani kutafuta utajiri. Kuna watu wanatafuta mbinu za kupata pesa hapo hazitokani kwa njia za Mungu, lakini mwisho wa hizi njia zao unakutaka ya kwamba ni kilio. Mwisho wa hizi njia zao unakutaka ya kwamba ni kuregret, kwa sababu hakuna kitu shetani anapeanaga ya bure. Mwenyezi Mungu anatupeaga kwa sababu anatupenda sisi, ni watoto wake, na Mungu ni mwingi wa rehema, anaturehemu sisi, anatupatia. Lakini watu wengi sana wanatumia shortcut kwa maisha yao ndio waweze kupata. Wengine wanaingia kwa Illuminati ndio waweze kutajirika. Lakini nataka nikwambie ya kwamba madhabahu ya Illuminati mwisho itakuja kufanya ulie. Madhabahu ya devil worship, hata ukienda upate magari na upate mashamba na upate maploti, wacha nikwambie kitu, hizi zote zitakuja kufanya wewe ulie, na generation ile utaacha hapa nyuma yako itakuja kulia, kwa sababu kuna madhabahu uliinua kwa shetani. Baraka mzuri ni ile inatokana kwa ufalme wa Mungu. Mpendwa, wacha nikwambie, kile kinafanya watu waingie kwa falme za shetani kupata wakatafute baraka ni kwa sababu hawataki kulipa gharama na bado hawataki kungojea Mungu, kwa sababu Mungu hakujagi ya kwamba leo akuje na akuinue. Hapana, Mungu ako na channel zake za kuinua mwanadamu, sababu Biblia inasema it is one from one glory to another glory. Kwa hivyo watu hawataki hiyo, wanataka tu kukuja siku moja unakuta ya kwamba uko juu, lakini unaacha watu wale wengine wakilia, unawasha watu wale wengine ya kwamba kuna watu watakufa kwa sababu yako, kwa sababu unataka Kutajirika, kuna watu watagojeka kwa sababu yako, kwa sababu watu unataka kutajirika wewe mwenyewe. Hiyo roho ya ubinafsi. Baraka mzuri mpendwa ni ile inapeanwa na Bwana. Hakuna kitu kizuri. Mungu alikuwa amewaambia, Mungu alikuwa anawaambia wana wa Israeli, anawaambia kwamba mimi nitawafunza jinsi ya kufanikiwa na jinsi ukifanikiwa vile utakuwa na amani ndani ya roho yako. Kuna baraka mingi sana watu wanapata, lakini hawana amani hata kidogo ndani ya maisha yao, kwa sababu baraka yote inatokana na ufalme wa shetani, hainaga amani. Hata upate baraka kupitia kwa mambo zingine hazinaga amani. Lakini leo sijakuja kuongea hizo mambo ya madhabahu, nimekuja kuongea mambo kidogo yanaweza kufanya ya kwamba Mungu akumbuke maisha yako. Kumbuka ya kwamba leo ni tarehe 1 mwezi wa 7, na ningetaka nikusaidie kwa hiyo kipindi kimebaki. Wacha nikwambie, watu wengine wengi sana wanasema ati mwaka huu utapotea bure. Mimi nataka nikuchallenge wewe unasema hivyo ya kwamba mwaka haujapotea. Mungu hajachelewa na Mungu hawezi ukampangia, kwa sababu inawezekana hiyo miezi yote tumepitia kwa corona na watu wengi sana wanasema wako chini, lakini nataka nikuambie hivi, Mungu hajachelewa hata dakika moja. Mungu akisema ya kwamba hata ikibakia miezi 2 ya mwaka ya kwamba atabariki nchi hii, nakwambia atatubariki na atatuinua. Mungu akisema ya kwamba atatuinua kwa ajili yeye anataka, hakuna kitu kinaweza kumzuia. Kwa hivyo mimi nataka nikuambie hivi, nimekuja kukufunza mambo kidogo ile inayofanya tukose kubarikiwa na Bwana. Tumetoka kwa namba ya 6, namba ya shetani, tumeingia sasa tuko namba 7, namba ya Mungu. Na najua kuna watu wengi sana hapa kuanzia hapa mambo yao Mungu anakuja kufungua, na kuna milango mingi sana Mungu anakuja kufungulia watoto wake. Mungu anakuja kusurprise watu walio kwa shida. Mungu anakuja kuinua hali kubwa, hali ya maisha ya watu ambao wako chini sana. Kwa hivyo mimi nataka nikutayarishe na ujumbe wangu wa siku ya leo. Niko na mambo kama 7 ambayo inafanya sisi tukose kupata baraka za Mungu, ambayo inafanya sisi yale mambo tukikosa kufanya mbele za Mwenyezi Mungu. Nataka tuanze na hiyo mabaya, alafu topic nyingine tukuje tusome mambo ingine ambayo sisi tunafanya sisi wenyewe tunakosa kupata baraka za Mungu kwa maisha yetu, tunakosa kuprosper. Haya mambo Mungu alinipatia usiku wa leo. Kwani ni mbinu gani tunaweza kufanya ama Wakristo wanaweza kufanya wafanikiwe? Sababu ukiangalia percentage kubwa sana ya Wakristo wengi sana wale wanamwamini Mungu, nakuta ya kwamba maisha yao yako chini sana. Watu wengi wako chini. Yaani inaonekana kama pande ile ingine ndio wanainuliwa. Lakini Mungu akaniambia mimi hakuna baraka ya mwanadamu ambayo sina. Naweza kukubariki na kila kitu, lakini kuna mambo kadhaa inafanyaga sisi tukose kubarikiwa na Mungu kwa sababu ni mambo ambayo iko ndani yetu, ni mambo ambayo sisi tuyafanya, na hiyo ndio nataka nikuje nikufundishe siku ya leo, na Mwenyezi Mungu atakubariki na Mwenyezi Mungu atakubariki sana. Kwa hivyo ni mambo 7 nataka uyaangalie sana ndani yako na uweze kuifanyia kazi, ambayo inafanya mwanadamu akose kubarikiwa na Mungu, ambayo inafanya mwanadamu akifunguliwa mlango na Mungu ule mlango haukai, unatoka. Yani ile baraka ikiingia inakuja kama ni kutoka inatoka. Mungu anakufungulia mlango uweze kubarikiwa, lakini hiyo baraka haikai kwa maisha yako. Mungu anakuja na kama anakuinua, lakini unakuta ya kwamba ile all of a sudden ile baraka imetoka na hakuna baraka ambayo inakaa kwa maisha yako. Na haya ndio mambo ambayo unakuta ya kwamba Mwenyezi Mungu alinipatia leo ya kwamba inafanya sisi tukose kubarikiwa. Hakuna mtu, nimekwambia, hakuna mtu hataki kubarikiwa na Mungu hata mmoja. Na ukisikia mtu akisema hataki baraka za Mungu ni mjinga, kwa sababu ile share Yesu aliambia Petro ya kwamba ya 100 kwa 100 hata ipata hapa itakuwa ni losi kwake. Sababu Yesu alisema hapa duniani ni 100 kwa 100 na kule juu mbinguni tutapatiwa taji ya uzima wa milele. Kwa hivyo hapa kuna baraka na kule juu kuna furaha ya milele na milele. Nataka tuanze na kitu ya kwanza ile nataka kuongea kinazuia sana sisi tukose kubarikiwa na Mungu. Kitu kinafanya ya kwamba tukiinuliwa na Bwana, wakati Mungu ametuinua, unakuta ya kwamba Mungu anatushusha. Wakati Mungu amefungulia mlango, tena anakuja anatufungia ile milango. Na kitu ya kwanza ni the spirit of pride. Nataka niongee ya kwanza ni roho ya kiburi ama pepo ya kiburi. Hii ndio inafanya watu wengi sana wakose baraka ya Mungu ikose kukaa kwa maisha yao. Hii ndio inafanya watu wengi sana wanafika to a certain level, level ile unakaa ya kwamba wewe hauwezi ukatoka kwa hiyo level, sababu Mwenyezi Mungu ameona ya kwamba wakati ameanza kukufungulia njia umeingiwa na kiburi, Umeingiwa na malingo, wewe unajiona sasa wewe ndio uko juu kushinda watu wale wengine, wewe hauwezi ukaabirika. Wewe unajiona ya kwamba uko special kushinda mwenzako. Wewe unaona huyu mwenzako hafai, wewe ndio unafaa. Unaona ukiwa kwa ofisi ya kwamba wengine wote ni takataka, ya kwamba mimi peke yangu ndio nastahili kuwa naonekana kwa hiyo ofisi. Wacha nikwambie, wakati kiburi inaingia ndani ya moyo wa mwanadamu, inaletaga maangamizi kwa maisha yake. Ya kwanza kitu kinafanya watu wakose kupokea baraka za Mungu ni spirit of pride, roho ya kiburi. Roho ya kiburi ni mbaya sana. Na nitakusomea kwanza neno la Bwana hapa, nisome neno la kwanza la Bwana la kubaki hii neno la pride, na ninasoma kwenye kitabu cha, tutasoma mingi sana, so hamutawekewa hapo kwa mtandao, hamutawekewa kwa sababu tunasoma Biblia nini mingi sana, chapter mingi sana, so leo hamutawekewa. Uwe usome ukiwa kwako nyumbani, ndio isilete confusion hapo tukiweka weka mingi hapo kwa mtandao, na utabarikiwa sana Mungu, na Mungu atakutenda mambo mazuri sana. Tunasoma mingi sana leo. Naanza kusoma kwenye kitabu cha Isaia 2 mstari wake ni wa 11, na utabarikiwa sana na Bwana. Biblia inasema, nataka kusoma haraka haraka nikiruka ingine, ndio nasema isiwekwe, ndio isilete confusion, na Mungu atakubariki na atakutenda mambo mazuri sana. Isaia 2 mstari wake wa 11 inasema, macho ya mwanadamu yaliyoinuka yatashushwa chini, na kiburi cha mwanadamu kitainamishwa, naye Bwana yeye peke yake atatukuzwa siku hiyo. Sikia nikwambie hapa, huyu ni nabii anaongea mambo haya, nabii Isaya. Anasema ya kwamba macho ya mwanadamu yaliyoinuka yatashushwa na kiburi chake mwanadamu kitainamishwa. Ya kwamba macho ya mtu ambaye aliye na kiburi, nimekwambia nimeanza na jina kiburi, the spirit of pride, kwa sababu hii ndio inafanya watu wengi sana wasiendelee kwa maisha yao. Kwa sababu wakati Mungu amekuja kukujaribu, amekuja kukujaribu ya kwamba anataka kukufungulia njia, badala ya wewe uone Mungu kwa maisha yako, unaonaga ya kwamba mimi ni mimi mwenyewe, ni mimi nimefanya hiyo njia iweze kufunguka. Wakati Mungu amekuinua kidogo, hauoni Mungu na udhamini Mungu, unakuta ya kwamba we unajiona ya kwamba ni mimi nimefanya niinuke. Watu wengi sana walipokuwa chini walikuwa wanapenda mambo ya Mungu sana. Watu wengi sana wakati ambao hawakuwa na magari, hawakuwa na maploti, hawakuwa na makazi, hawakuwa na mabiashara, walikuwa wanapenda mambo ya Mungu na walikuwa wanafuatilia mambo ya Mungu sana. Lakini wakati Mwenyezi Mungu alikuja akafungua njia zao, wakati Mungu alikuja akawainua kidogo, wakati Mungu alikuja akampatia kipawa, wakati Mungu alikuja akaonelea amtoe kwa mavumbi, amtoe kwa aibu, aibu za kwao, amtoe kwa hizo roho za umaskini na ufukara za kwao, aondoe aibu kwa nyumba yao. Walipoinuliwa na Mungu tu stage kidogo, waliingiwa na spirit of pride, waliingiwa na kiburi ndani ya maisha yao, wakakosa kuona ule Mungu aliyewatetea kutoka pale chini, wakakosa kuona Mungu aliyetoa jina lake kwa wale watu ambao ni maskini, akakosa kuona Mungu yule aliyemtoa kwa aibu, akakosa kuona Mungu yule aliyemtoa kwenye mambo ya madeni. Ulikuwa umesongwa na madeni sana, na Mungu akakuja akakuondolea. Ulikuwa haukuwa na kazi wakati ulikuwa unapenda Mungu, lakini wakati ulipenda Mungu, wewe hata mambo ya Mungu utakaki kusikia. Ulikuwa unapenda kuenda kwa kanisa sana kuombewa, wakati ambao haukuwa na kazi, haukuwa na ndoa, haukuwa wengi sana. Lakini wakati ambapo Mungu alikuinua kidogo, uliingiwa na kiburi. Mungu akaniambia watu wengi sana kile kinawakula ndani ya maisha yao ni the spirit of pride. Wengi sana wakiomba kula, hata wale waheshimiwa tuko nao siku ya leo walikuwa wananyenyekea, wanaenda mpaka kwa makanisa wanapiga magoti. Lakini siku ya leo ukiwaangalia, either ni MCA, either ni MP, women rep, hata huyu unaitwa senator na magavana na whatever, hao wengine wote, unakuta ya kwamba saa hii hawahabiriki, kwa sababu wakati walifika kwa ile sheo watu waliomba na wakaombewa. Ujue wewe hujui wakati hiyo level wewe uko, hata kama wewe ni businessman ama business lady, haujui kama hiyo sheo umefika ni mtu aligharamika akakuombea kwa Mungu, akapiga magoti mbele za Bwana uweze kufika mahali umefika. Na wakati ambapo umefika kwa ile mahali umefika, unaona kama umeenda juu, umesahau ya kwamba kuna watu waliokushikilia. Unasahau kuna watu waligharamika wakalia mbele za Mungu kwa sababu yako. We unafika pale unaona ya kwamba ni mimi nimefanya, ni masomo yangu imefanya nifike hapa, ni familia yangu imefika nifike hapa.
Ni pesa zangu zimefanya nifike hapa, ni jina langu limefanya nifike hapa. Wacha nikwambie kitu. Anasema Isaia, anasema ya kwamba macho yote ya mtu wa kiburi iliyoinuliwa Mungu anakuja kuyashusha, na mwenye kiburi anakuja kugandamizwa. Sikia nikwambie mpendwa, unaweza kuwa hii ni roho iko ndani yako na wewe haujawahi ielewa. Yakobo wakati wowote ukiinuka kidogo, hata kuna watu wanainukaga tu kidogo, wanakuja kanisani, Mungu anawainua tu kidogo, wanaigiwa na kiburi. Hata kwa kanisa kuna watu wengi sana, especially watu wa kusifu, watu wa sifa. Hiyo roho inakuwaga sana ya kwamba mtu anasikia ya kwamba nisipoenda kwa kanisa watu hawezi wakasifu, nisipoenda kule nishike microphone mimi hawa watu hawezi. Ujue ya kwamba ni the spirit of pride, ni spirit of pride. Roho ya kiburi ikiingia ndani ya mwanadamu inatoaga neema ya Mungu iliyo ndani ya mtu. Roho ya kiburi ikiingia inatoaga ile neema ama ile utukufu wa Bwana Mungu alikuwa ameweka ndani ya mwanadamu. Ndio unakuta hata waimbaji wanainuliwa vizuri, hata wa CD. Mtu anaenda kanisani vizuri, lakini wakati Mungu ameanza kumuinua, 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 mara ya mwisho ataachana na mambo ya Mungu. Zile nyimbo alikuwa anaibia watu kwa kanisa, roho wa Mungu anashuka, zinaigizwa kwa kilabu, zinaanza kuibiwa kule kwa kilabu. Kwa sababu kiburi kimekuja kikafunika yale mambo kule Mungu alipomtoa. Mpendwa, mimi nataka nikuongelesha siku ya leo nikwambie hivi. Ni vizuri sana kukemea roho ya kiburi ikiwa ndani yako. Either wewe ni mhubiri, umesoma ama haujasoma, kataana na roho ya kiburi. Kiburi kinakuja kukandamiza mwanadamu. Wakati umeona Mungu amekuinua, umefika kutoa a certain level, uweze kuona ya kwamba sasa sio wewe, uanze kupatiwa majina ya juu. Mimi siyatakagi, hata ataka mtu aniite Stefano. Uanze kujiita majina makubwa makubwa ile watu wanajiitana hapo haina maana yoyote. Washa nikwambie, afadhali kunyenyekea mbele za Mwenyezi Mungu. Afadhali tu ukose hizo majina, lakini wewe unyenyekee kwa Mungu. Washa Mungu ajue jina lako. Wanadamu watakuita miaka kidogo sana, lakini ukumbuke kuna siku watakuita maiti. Kuna usiku watakuita mgonjwa, kuna siku watakuita maiti. Mimi nataka nikwambie hivi, kunyenyekea mbele za Bwana na kunyenyekea kwa wanadamu, hata kwa wale ambapo mko na wao, kuwa mtu wa kunyenyekea. Washa uone ya kwamba mwenzako anafaa kukuliko wewe. Sababu hii ndio kitu kimoja kinatumia shetani sana watu. Shetani anatumia, anaweka ndani ya watu wakose baraka za Mungu, wakose kuinuliwa na Bwana, kwa sababu shetani ameweka roho ya kiburi ndani ya maisha yao. Kwenye kitabu cha Jeremiah 49, kitabu ya Jeremiah 49 mstari wake ni wa 16, inasema hivi, katika habari ni Jeremiah 49:16. Katika habari za kuogofya kwako, kiburi cha moyo wako kimekudanganya, wewe ukae katika pango za majabali. Ehe, sikiliza hapa. Wewe ukae kwenye pango la majabali, ushikaye kilele cha milima, ujapofanya kioto chako juu sana kama tai, nitakushusha kutoka huko, asema Bwana. Ukisikia mahali Mwenyezi Mungu anaongea, ukisikia mahali popote Mungu anaongea kuhusu kiburi, anaongea kuhusu kushusha, anaongea kuhusu kushusha mwanadamu, anaongea kuhusu kumaliza, ya kwamba Mungu hapendagi mtu ambaye ako na kiburi. Mpendwa, hata Mungu akakuinua na akupeleka ubali gani, usikubali kujiona wewe. Usikubali kuona ya kwamba ni wewe umefanya. Aidha umeinuliwa, masomo yako imefanya uinuke, umeinuka kwa sababu ya masomo. Usije ukaona masomo yako. Ona Mwenyezi Mungu na usirigie watu. Wewe uinuliwe na haujasoma, washa kuona kama wale wengine wamesoma, kama wamefanya kazi ya bure, kwa sababu wewe haukusoma na umebarikiwa. Washa kiburi. Usikubali kiburi ikutagulie. Biblia inasema ya kwamba pride comes before a big fall. Ya kwamba kuanguka kwa mwanadamu kuna kujaga wakati anakuja kuanguka. Kiburi inakujaga kabla mwanadamu wakati anakuja kuanguka. Usipatie maisha yako, usikubali roho ya kiburi ingie ndani ya maisha yako. Usikubali roho ya kiburi ikuandame. Usikubali roho ya kiburi ipate nafasi ndani ya maisha yako. Ukiona kiburi inakuja kwa maisha yako, jua ni kuanguka unaanguka. Wale wote wanakuaga kwa kiburi, na usome Biblia kutoka mwanzo mpaka Revelation, wanakujaga kuanguka vibaya sana. Wanaanzaga vizuri lakini wanakuja kuanguka.
Pesa zinafanya watu wengi sana wapate na kiburi ya kwamba kwa sababu uko na pesa, Mungu amekubariki na pesa mingi. Wacha nikwambie, Mungu anakubariki na hizo baraka zote uweze kumtukuza nazo. Mungu anakubariki ndio uweze kupata ushuhuda wa kuambiaga watu wale wengine ya kwamba Mungu alinitoa chini akaniinua juu. Angalia sana, nimeanza kwa roho ya kiburi, the spirit of pride ndio ya kwanza, na nimekuambia hivi, kiburi kikikuja kwa mwanadamu anakuaga kwa njia ya kuanguka. Washa kujiona wewe ni special kushinda jirani yako. Washa kuona ya kwamba wale wengine hawafai, wewe ndio unafaa kushinda watu wale wengine. Ni vizuri sana kuangalia kwamba wewe hauna kiburi ndani ya maisha yako, hauna kiburi ndani ya roho yako. Wakati utaona pembe la kiburi limeinuka ndani yako, limetokezea, jua ni kuanguka, unaanguka. Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba nakuja kukushusha na kiburi chako. Hiyo ni ya kwanza. Nataka tuende ya pili. Kiburi, angalia sana, the spirit of pride inakujaga kuangusha mwanadamu. Na hii ni jambo moja inafanyaga watu wengi sana wasibarikiwe na Mungu. Na ukibarikiwa, hizi baraka lazima zitakuja kuisha, kwa sababu ulipatia shetani nafasi alete kiburi ndani ya maisha yako, nawe unakuja kuanguka. Pride comes before a big fall, na utabarikiwa sana. Ya pili ni the spirit of anger. Hii ni roho ingine ya pili, roho baya sana shetani anatumia ndani ya watu sana. The spirit of anger ni roho, ni pepo ya hasira kwa wanadamu. Pepo ya hasira inakuwaga na watu wengi sana na inafanya watu wengi sana Mungu awaashirie. Roho ya hasira inatumiwa na shetani sana. Number 1, kubomoa boma. Number 2, kubomoa baraka. Namba 3, roho ya hasira inakujaga kufanya hata watu wengi sana ukuja kwamba wamepatana mambo mabaya sana, kwa sababu kuna kitu huyu mwanadamu amefanya ambayo anakuja kuregret baadaye. Roho ya hasira, ukisoma kwenye kitabu cha Exodus 32:19, nataka nikuletee mambo ya Musa, vile Musa alifanya. Musa, Exodus 32:19, na utabarikiwa sana na Mungu, na Mwenyezi Mungu atakubariki. Sikiliza hapa. Nitaanza 18 ndio tuweze kwenda pamoja. Biblia inasema hivi, in the spirit of anger. Na wacha nianze 15 nimalizie 19. Basi Musa akageuka akashuka katika mlima na zile bao mbili za mawe mikononi mwake, bao zilizoandikwa pande zote mbili, upande huu na upande huu zilizoandikwa. 16 inasema Exodus 32:16 ya kwamba na zile bao zilikuwa kazi ya Mungu, nayo maandiko yalikuwa maandiko ya Mungu yalishorwa katika zile bao. 17 inasema na Yoshua aliposikia kelele za watu walipokuwa wakipiga kelele, akamwambia Musa, kuna kelele ya vita malangoni. 18 akasema, hiyo si sauti ya watu wapigao kelele kwa sababu ya kushinda vitani, wala si sauti ya watu wapigao kelele kwa sababu ya kushindwa, bali ni kelele za watu waibao ndizo na ninazosikia mimi. Hata alipokaribia malangoni, akaiona ile ndama na ile michezo, hasira ya Musa ikawaka, akazitupa zile bao mikononi mwake, akazivunja chini ya mlima. Hebu sikiliza hapa. Biblia inasema hivi. Hapo ni Musa. Sasa nimetaka kukuletea the spirit of anger, vile inakuja kuleta maangamizi kwa watu wengi sana. Musa alikuwa ni mtumishi wa Mungu mzuri sana na mtu mpole sana, na mtu ambaye alikuwa anatumiwa na Mungu atoe wana wa Israeli kutoka kule kwa Farao, kule Misri, awaelekeze kwa nchi ya ahadi ile Mungu alikuwa amewaahidi. Lakini sasa mahali ambapo tumesoma Musa, ukumbuke kule kabla aende kule kutoa watu, tumesoma, kuna mahali tunasoma Biblia kwamba alikuwa anapiga watu na alikuwa anaua, alikuwa anawaua. Musa alikuwa na hasira mpaka ya kuua. Na sasa hapa ashashaguliwa na the spirit of anger inamaliza mpaka watumishi. Sikia nikwambie hapo, kuwa mtumishi, spirit of anger inaweza kukuaibisha sana na inaibishaga mpaka watumishi wengi sana kwa madhabahu. Sababu usiposhughulikia roho ya hasira ndani yako, shetani anaitumiaga sana kuja kukuaibisha. Usiposhughulikia roho ya hasira ndani yako mpendwa, aidha wewe ni mama, aidha wewe ni kijana ama mzee, ujue ya kwamba shetani siku moja ataitumia kukuaibisha.
Lazima shetani atatumia hiyo kitu ikiwa ndani yako kuaibisha maisha yako, kuaibisha biashara yako, kuaibisha ndoa yako. Lazima shetani atatumia hiyo roho akuja kuaibisha nayo. Na ni vizuri sana uweze kuifanyia kazi. Fanyia kazi the spirit of anger, na usihi Mungu sana aweze kukuondolea hiyo roho ya hasira ndani yako. Na ukiomba Mungu uone ya kwamba hiyo roho haitoki ndani yako, hakikisha ya kwamba umeivunjia madhabahu, umeinulia sacrifice kwa Mungu. Uambie Mungu, nimekusihi na hii sacrifice uweze kuniondolea hii roho ya hasira. Hata mimi mwenyewe nilikuwa na roho ya hasira sana, nilikuwa napenda vita nikiwa kijana sana, lakini wakati niliokoka nikaona ya kwamba ile roho ya hasira bado inanifuata. Ikafika mahali nikafunga, nikaomba ni kwa fasting, nikaona ile roho bado haijatoka. Ikafika mahali nikainua sacrifice mbele za Mungu ndio aweze kuniondolea, kwa sababu roho ya hasira hukuja kuangamiza mwanadamu. Roho ya hasira inaweza kukupeleka jela. Si wewe, ni wewe ulikataa. Ni wewe ulikataa ndani ya moyo wako kushughulikia hii roho ikiwa ndani yako. Inapelekaga watu wengi sana jela. Roho ya hasira inafanyaga watu waue, na wewe si muuaji, lakini inafika mahali unafanya kuwa wewe ni muuaji. Roho ya hasira inafanyaga wewe utafanya kitu ambacho hata wewe utakuja kuregret ukilia peke yako. Musa ameitwa na Mwenyezi Mungu kule mlimani aende akapatiwa torati za Mungu. Na Mwenyezi Mungu akafanya kazi kubwa sana. Hebu angalia vile roho ya hasira inakuja kuleta mambo mabaya. Mwenyezi Mungu ameunda bao mbili za mawe ambao sasa zinakuja kuandikwa torati, na zile bao Musa kwa sababu amepata kibali mbele za Mwenyezi Mungu ndiye anaongoza wana wa Israeli, akamkabidhi Mwenyezi Mungu, akamkabidhi Musa zile bao zimeshorwa torati za Bwana. Lakini sasa kule kwa sababu shetani anajua kuna kitu kinaletewa watu, akaingia wale wengine ambao Musa aliacha kule chini, wakajitengenezea Musa, au wakaona Musa amekaa sana, kwa hivyo wakajitengenezea kimungu wa sanamu ile dama, wakajitengenezea mungu wa sanamu ndio waweze kuwa wanamuabudu. Na ukumbuke mpaka Haruni ako pale, ndugu yake Musa. Na wakawa wametengeneza, wakaanza kuichezea sababu wametengeneza, wamefurahia, wanaibia nyimbo. Wakati ule naye Musa akitoka kule mlimani, akakuja akakuta, akasikia, wakasikia, Joshua akasikia wakiwa kule ya kwamba kuna shangwe zinaendelea. Joshua alisikia kama ni makelele ya vita, naye Musa akamwambia hapana, ile makelele nasikia kama watu ambao wanaimba nyimbo. Wakati walifika pale chini, wakakuta Musa akaangalia hivi na amebeba torati za Mungu, torati 10, 10 commandments amezibeba. Wakati aliangalia pale chini akakuta ya kwamba hao watu wamejitengenezea mungu wa sanamu. Alishika ile 10 commandments amepatiwa na Mungu, akagongesha chini, zote zikavunjika. Wakati alivunja, Mwenyezi Mungu hiyo jambo lilimkasirisha na akawekwa kakitu. Mwenyezi Mungu akajua hapa kuna kashida. Hili jambo limekuja kugandamiza Musa, kwa sababu hili ndio jambo moja lilifanya Musa akose kwenda kwa nchi ya ahadi. Hili ni jambo moja, kuhasira ndani ya Musa. Kuna mahali pengine ambapo watu walilia kwa sababu hawakuwa na maji, na wakati walimkelelesha Musa hawa watu, Musa akagonga ile mwamba, akaugonga. Wakati aliugonga maji ikatoka, Mwenyezi Mungu akakasirika. Hayo mambo mawili, hasira ya Musa ndio ilifanya akose kuingia kwa nchi ya baraka ile ambayo walikuwa wameahidiwa na Mungu. Hasira. Nimekuja kukuongelesha kuhusu hasira, sababu hasira inafanya watu wengi sana wakose kuona baraka za Mungu. Hasira inafanya watu wengi sana wakose kufika kwa baraka zao. Hasira inafanya watu wengi sana biashara zinabomoka, marriages mingi sana, almost 60% ya marriages zinabomoka siku ya leo, zinavunjwa na kitu kinaitwa hasira. Sababu watu wameanza kujibisana, watu wanaanza kuongeleshana vibaya, wameanza kupigana, unakuta mara ya mwisho ile ndoa imesambaratika. Nimeona na hata wewe pengine uliona kwa mtandao, mama akiwa amekasirishwa na bwana yake, akachukua mawe akaenda kuvunja ni Range Rover. Range Rover niliona ni Range Rover. Ni Range Rover ama ni Land Rover? Land Rover, ilikuwa Land Rover hiyo. Kale kazuri kadogo, kagari ya expensive sana. Akaenda kuvunja zile mataa na vioo za gari kwa sababu roho ya hasira imewaka ndani ya huyu mama. Havumilii, haijipatie control ya kwamba ajue ya kwamba hii ni baraka yetu. Ndio mzee wangu amenikasirisha, Lakini hii ni baraka Mwenyezi Mungu ametubariki nayo. Sitaweza kuvuja ile baraka na kibali Mungu ameweka kwa mikono yetu. Ujue wakati anafanya hivyo kugogagoga ile baraka Mungu amewapatia, ni kumaliza, anamaliza ile anointing Mungu alikuwa amewapatia ya kubarikiwa na Mungu. Wacha nikwambie kitu. Roho ya hasira inafanya watu wengi sana waishi kwa mashida. Roho ya hasira, kuna watu wengi sana wako jela siku ya leo, wamehukumiwa life sentence ya kwamba ni kifungo ya maisha kwa sababu ya hasira. Hakuwa muuaji, lakini walikasirishana kidogo, roho ya hasira ikawaka ndani yake, na wakati iliwaka ndani yake akachukua kisu akaduka mwenzake, mwenzake pengine akakufa ama akapelekwa hospitali, kuenda jaji akamfunga. Wengi wanasafa kule kwa jela kwa sababu ya roho ya hasira. Roho ya hasira huzuia watu wengi sana kuona baraka zao. Roho ya hasira inazuia watu wengi sana kuingia kwa destiny zao. Roho ya hasira ikiwa ndani yako, unafukuzaga mpaka destiny helper wako. Yule Mungu ametuma kwa maisha yako akusaidie, unakutaka ya kwamba unamfukuza ama unatoka kwake, kwa sababu the spirit of anger ili inatumiwa na shetani, inatumiwa na shetani kukupiga ule mtu ambaye Mwenyezi Mungu ametuma kwa maisha yako akusaidie. Sikiliza nikwambie hapa. Kama unataka kubarikiwa na Mungu mpendwa, fanyia kazi the spirit of anger ile iko ndani yako. Kama unataka kwenda mbali na Mungu, kama unataka kubarikiwa na Mungu, ndio usikuje kuharibu zile baraka Mwenyezi Mungu atakupatia. Wengi wanaanza from scratch, wanabarikiwa, wameoana bila chochote, walioana bila chochote, Mwenyezi Mungu ameanza kuwainua, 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 kuwainua. Wakifika kwa level fulani, shetani ile karoho anakuja anaanza kukaweka punzi, kanaanza kufura. Unakuja kwamba vita imeanza kutokea na ile baraka yote walikuwa nazo zimeharibika. Wengi wanaishi kwa mawakili kwa sababu the spirit of anger. Mnapelekana kwa makesi kwa sababu mlipigana, mnaanza kufanya namna hii. Mimi nataka ushughulikie the spirit of anger. Wacha nikuongeleshe wewe mama uko kwa boma. Mungu hakukushikanisha na huyo mzee bila kujua kile anafanya. Mungu hakukupatia hiyo boma bila kujua kile anafanya. Lakini wewe unaweza kuibomoa hiyo nyumba kwa hiyo roho ya hasira iko ndani yako, na naongelesha mpaka wanaume. Ukitaka boma yako iishi mzuri, number one, shughulikia the spirit of anger ndani ya maisha yako. Shughulikia hiyo kitu na uweze kuiombea. Watu wengi sana ndoa zile zimevunjika sana, si ati ni mambo ya usherati imevuja, sio ati ni mambo ambayo hii ingine ambayo tunasikiaga. Watu wengi ni roho ya hasira inavujaga hizo boma, inavujaga maisha ya watu, roho ya hasira. Mama ako kwa kaburi kwa sababu aliuawa, mzee alimuua kwa sababu ya roho ya hasira. Mama aliua mzee wake sababu yeye walienda kupigana, roho ya hasira ikawaka, akachukua kitu akagoga mzee wake, mzee akakufa, mzee akawa kiwete, mzee ama mama akawa kiwete. Roho ya hasira, shughulikia roho ya hasira kwa maisha yako, sababu hata ukabarikiwa leo, hizo baraka nakwambia pengine hautakuja kuzikulia, utakuja kuona mambo mabaya kwa sababu ya roho ya hasira. Punguza hasira. Na Biblia inasema hivi kwenye Exodus 34:6. Hii ni tano, nasoma 34:5 na 6. Bwana akashuka ndani ya ile wingu akasimama pamoja naye huko, akalitangaza jina la Bwana. 6 inasema 34:6, Exodus 34:6. Bwana akapita mbele yake, sasa ni mbele ya Musa, akatangaza, Bwana Bwana Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli. Hata Mungu mwenyewe sio mwepesi wa hasira. Usikubali kuongozwa na roho ya hasira. Hata ukikuja kuambiwa mambo ya mzee wako, na kuomba tafadhali usiongozwe na hasira. Hata ukikuja kuambiwa mambo ya mtoto wako, wengi wanaogaga mpaka watoto wanakufa. Wengi wanashoma mpaka watoto wao na maji moto kwa sababu ya hasira. Usikubali mpendwa kuongozwa na roho ya hasira kwa maisha yako, kwa sababu hasira inamaliza na inakuwa ni weapon ya shetani ikiwa ndani ya mwanadamu. Ya tatu, tunaingia kwa ulimi wa uongo. Tatu ni ulimi wa uongo, lying tongue. Kama kuna kitu Mwenyezi Mungu naye anaangalia kwa watu wengi sana na anafanya kubariki watu wengi sana, Mwenyezi Mungu hushukizwa sana na ulimi wa uongo. Ulimi unaotunga maneno ambayo sio ya kweli na kuyafanya ya kweli.
Ulimi unaotumiwa kwenda kusimama kama shahidi wa ukweli, lakini ile mambo huyu shahidi anaenda kutoa, anatoaga mambo ya uongo. Ulimi unaotafutaga mambo mabaya kupitia kwa kutunga na kuwekelea watu maneno. Kama kuna kitu Mungu hushukia ni huu ulimi. Na mtu wote wa ulimi wa uongo ni gumu sana ukuja kubarikiwa na Mungu. Watu wengi sana hutumia mambo mengi sana ya uongo uongo ndio waweze kupata mali. Unaweza tumia uongo ndio uweze kubarikiwa. Na hizo sio baraka za Mungu, jua siku moja lazima zitakuja kuisha na utakuja kuanguka. Watu wengi sana hutumia ndimi zao kwa uongo kuwekelea watu maneno ndio waweze kuvutwa kazi, ndio waweze kupiga kibiashara. Hata kanisani unakuta mtu anainua kitu tu ya uongo ya mtu. Mtu fulani anafanyaga hivi kitu, anaenda wengine wanaenda wanatunga kitu, wanasema sisi hawatujui, tutakuja na kitu fulani, wewe utakuja na kitu fulani, tutaisupport ionekane kama ya ukweli, ya kuangusha mwenzako. Hata nimekwambia, hata kanisani watu wengi sana wako na ndimi za uongo sana, za kuwekeleana maneno ya uongo. Nataka ujiangalie mpendwa ndani ya maisha yako, sababu shetani anakushika we, anakutumia akiwa kopora lake, anakushika akiwa instrument yake ya kulete mambo mabaya kwa watu. Mtu wa ulimi wa uongo, nataka nikwambie, hata ukiona umekoni mtu, sababu watu wengi sana mpaka pastors hutumia maneno ya uongo wa ulimi kuambia watu ya kwamba Mungu ameniambia unipatie pesa fulani, kiwango fulani. Mungu ameniongelesha unipatie 10,000, atakufungulia mlango. Mungu amenipatia kwamba utatoa 300,000 nikakuvujie madhabahu. Mungu ameniambia. Watu wengi sana, na ndio unaona kumetokezea manabii wengi sana wa manyumba wa uongo, wanakoni watu pesa na wanadanganya watu, kwa sababu shetani anatumia sasa hii ikiwa kobora ya watu ambao wanajitanisha na Mungu, ya kwamba wanaambia watu wa mambo, lakini mambo ile wanasema ni ya uongo. Anasema anakuambia hili jambo akiwa anataka kitu kingine kwako. Watu wengi sana wanatumia ulimi kudanganya, kuwekeleana, kudanganya ndio uweze kupata pesa. Ya kwamba unaweza simama mpaka mahali ushuhudie na useme ni Mungu tu. Na ukumbuke Biblia inasema ya kwamba, Biblia inasema kwenye Exodus 20 ya kwamba usije ukataja jina la Mwenyezi Mungu kwa mzaha ama kwa uongo. Kutumia jina la Mwenyezi Mungu kukoni mtu pesa yake. Kutumia jina la Mwenyezi Mungu kudanganya mtu ndio uweze kupata pesa, uweze kupata favor. Watu wengi sana wanatumia uongo uongo. Mtu anakuja na kakitu ambaye ametunga. Wacha nikwambie kitu, wewe unajishibiaga shimo na baraka za Mungu Mwenyezi Mungu hauwezi ukazipata mpendwa. Ndio utakoni mtu umwambie Mwenyezi Mungu ameniambia leo, lakini ujue kwenye ufalme wa Mungu kuna mahali umewekwa karama. Ufalme wa Mungu unakuwa kama hii kitabu vile umeona kimeandikwa na neno la Mungu. Jina lako ile mambo mema linafanya linaandikwa na mambo mabaya yameandikwa. Jua ya kwamba kwenye maisha yako kuna mahali unajiweka alama fulani kwa maisha yako. Unadanganya watu ndio uweze kupata kitu. Unadanganya watu ndio uweze kuwekelea watu wale wengine mambo mabaya. Hata watu wengi sana ndimi zao wanazitumiaga sana kwa vita. Unasikia mtu anasema huyu vile nimemuona ameanza kubarikiwa, huyu si Mungu amembariki, huyu ameingia kwa shetani. Lakini anajua ni ka element ametunga mahali, hajaomba Mungu amemwambia ya kwamba ameingia kwa shetani, ule mwenzake ameingia kwa shetani. Lakini ka element fulani ametunga aweze kuwekelea yule mtu aweze kumpiga vita. Wacha nikwambie hivi, kile unafanyia mwenzako jua hivi, na hiyo ulimi wako, hiyo kamawe unajaribu kumwekea, malaika wa Mungu siku moja anakashukuaga anakuwekelea wewe. Kile unachopata kwa mwenzako kwa uongo, siku moja ujue ya kwamba hiyo kakikombe unakunyunyizia mwenzako na uongo wako, utakuja kukunywa hiyo kikombe. Na ndio unakuta watu wengi sana wanaishi kwa vita, ulimi wa uongo. Unakuta ya kwamba mtu anaangalia tu mtumishi wa Mungu tu akihubiri tu hivi, anasema mtumishi ni wa shetani, huyu mtumishi ni wa shetani. Na hiyo kauongo anaenda akiongea akiongea. Maisha ya huyu mtu, maisha yake ukiangalia, kuna vita inakuwaga ndani ya huyu mtu, vita ambayo haishi. Tunaangalia hatujui magonjwa inatoka wapi ndani ya maisha yetu, kwa sababu kila wakati wewe ni vita ya ulimi ya uongo. Wewe unatumiaga uongo kupiga watu wale wengine vita.
Unaangalia brother yako na mmezaliwa na yeye pamoja, unaenda ukisema mambo mabaya yake na ni ya uongo. Unajua kabisa yale mambo ninasema ni ya uongo, ya kwamba hii mambo yote mimi ni kutunga nimetunga. Na hiyo Biblia inasema hivi kwenye Psalms 50:19. Hebu nikusomee kwa haraka. Umekiashia kinywa chako kinene mabaya na ulimi wako watunga hila. Hila ni mambo mabaya, kutunga mambo mabaya. Umekaa na kumsengenya ndugu yako na mwana wa mama yako umemsingizia. Ndivyo ulivyofanya, nami nitakunyamaza, ukadhani ya kuwa mimi ni kama wewe, walakini nitakukemea, nitayapanga hayo mbele ya macho yako. Hapo ni Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba haya mambo unayepangia wenzako, unasengenya wenzako, unasengenya ndugu yako, unawasengenya, unawawekelea maneno ya uongo, unaongea mambo yao ya uongo, unasema huyu mtu anakuaga hivi, huyu mtu anamuonaga hivi, huyu sister anamuonaga hivi, na unajua kabisa kabisa ya kwamba yale mambo yote unaongea ni ya uongo. Hauna evidence ya kile unaongea kwa huyo mtu. Unasema huyo ni malaya na hauna evidence ya kwamba umalaya wake. Huyu ni mwizi, haujawahi ona huyu akiibia mtu. Unasema huyu anakaa, huyu anakaa, na ile mambo unajua ya kwamba yote yale unayanena ni mambo ya uongo ya kumsingizia na kuchafulia mtu jina. Mwenyezi Mungu anasema haya mambo yote unaoongea na kudanganya na kusengenya watu wale wengine, nitakuja kuyaandaa mbele yako. Sikia useme ni mimi nimesema hivyo. Hapo sasa nimesoma ni Psalms 50:21 mstari wa 21 anasema, ndivyo ulivyofanya nami nikanyamaza, ukadhani ya kuwa hapa ni Mwenyezi Mungu sasa anasema, ndivyo uliofanya nami nikanyamaza, ukadhani ya kuwa mimi ni kama wewe, walakini nitakukemea. Ngojea kukemewa na Bwana. Na tunakwambia usikubalishe ulimi wako uwe ulimi wa uongo, usikubalishe ulimi wako uwe wa kuwekelea watu maneno, usikubalishe ulimi wako ukuwa kwa kujudge kitu ambacho wewe haujui, kwa sababu hakuna kitu Mungu anashukia kama hiki. Anasema ya kwamba walakini nitakukemea, nitayapanga hayo mbele ya macho yako. Yaani haya mambo yote ulimi wako umekiri, Mwenyezi Mungu anasema kwa sababu ni ya uongo, nitakuja nitayabadilisha, nitakuja kuyapangia mbele yako. Ulimi wote wa uongo Mwenyezi Mungu anakuja kuwaibisha. Wacha nikwambie, watu wengi uongo una mwisho mpendwa, na uongo hauwezi ukafunika ukweli. Ukweli lazima utakuja kujulikana. Hata ukianza kuwekelea watu wale wengine, hata ukipiganisha wale watu wale wengine, ukweli lazima siku moja utakuja kujulikana. Hata ujaribu kujipendekeza kwa mambo ya uongo, lazima siku moja ukweli utakuja kujulikana. Na Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba kwa huu ulimi uliodanganya, kwa huu ulimi uliowekelea mtu maneno ya uongo, kwa huu ulimi uliosengenya mtu mwenzake, mambo yale yote huu ulimi unakiri, nitakuja kuyabadilisha. Sikia nikwambie, ulimi wako unaweza fanya ukose kubarikiwa na Mungu. Ulimi wako unaweza kufanya Mungu akuje kuingilia kwa maisha yako. Tuko kwa tatu, hii ni mambo ya ulimi wako, uongo. Ondoa uongo ndani ya maisha yako mpendwa. Wacha kuwa mtu wa kudanganya ya kwamba unataka pesa kwangu, lazima ukuje unidanganye ndio niweze kukupatia. Woi please, mamangu ako hospitali, naomba unikopeshe 5,000. Na hii mambo unajua ni ya uongo. Wengine wanadanganyaga mpaka mama zao na baba zao wamekufa. Kuna mtu mmoja alikuwa anafanya kazi Nairobi mahali kwa Kware. Msee alishagishia mama yake akiwa hai ya kwamba amekufa. Watu wakakuja kujua ya kwamba ni mambo ya uongo aliongea. Hebu imagine unaua mtu ako hai na mambo ya uongo. Na Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kubariki kazi ya mikono yako. Mpendwa, ondoa mambo ya uongo ndani ya maisha yako kama unataka baraka za Mungu. Haya ni mambo yale Mungu aliniambia inafanyaga akose kubariki watu. Na hata ukifika kwa level fulani utakuja kumalizika tu bila kujua, kwa sababu ni mambo inashukizaga Mungu sana. Ondoa roho ya uongo ndani ya maisha yako ukitaka kubarikiwa na Mungu. Hiyo nimemaliza. Naenda the spirit of jealousy ndio ya nne, na utabarikiwa sana na Mungu atakutenda mambo mazuri sana. The spirit of jealousy. Hii ni roho ilianza kule mwanzo kwenye kitabu cha Genesis kwa Kaini na Abeli. The spirit of jealousy. Kama kuna kitu inaua watu sasa Ni hii: kama kuna kitu kinafanya watu waende kwa waganga na washawi ni the spirit of jealousy. Kama kuna kitu kinafanya brother na sister wauane ni the spirit of jealousy. Kama kuna kitu kinafanya wanabiashara watumanie mikora ni the spirit of jealousy. Kama kuna kitu kinafanya mapastors waombeane maombi machafu ni the spirit of jealousy. Kama kuna kitu kinafanya waibaji waingie, wale wanaiba nyimbo waende kwa washawi wengine, waibaji wengine wakufe, ni the spirit of jealousy. Kwa sababu spirit of jealousy, mtu ikiwa ndani yako haitakagi mtu apitwe. Yaani wewe mwenyewe hauwezi ukapitwa na mwenzako, hautakai kupitwa na mwenzako. Kwa hivyo ukiona mtu mmoja anainuliwa kukuliko, lazima utafute mbinu ile utafanya uweze kumaliza yule mwenzako. The spirit of jealousy haitakagi ikiwa ndani ya mtu, huyo mtu atakai kupitwa na mwenzake. Na nimekwambia hivi, ilianza wakati wa Kaini na Abeli. Kama kuna roho baya dunia hii ni ya wivu. Kaini walimeenda kufanya kutolea Mungu sacrifice wakiwa na Abeli ndugu yake, na wakati ambapo wameenda kufanya kutoa sacrifice, Kaini akatoa zile vitu za shamba alikuwa analima, lakini mtu ambaye anaitwa Abel akaenda akatoa buzi, nyama akachinjia Mwenyezi Mungu. Ile ya Kaini haikukubalika, lakini ya Abeli ikakubalika. Wakati Kaini aliangalia kaona ya kwamba dhabihu ya ndugu yake Abeli imekubalika, alitengeneza njama ya kuua Abeli. The spirit of jealousy is a spirit of Cain. Roho ya Kaini ndio imegandamiza mpaka wanabiashara wengi sana, kwa sababu hata kule kwa soko watu wanauza, hawataki kuona mwenzake akiuza kumshinda. Mtu hataki kuona akipitwa mwenzako, hautaki kuona mwimbaji anakuja juu yako. Ukiwa pasa hutaki kuona pasa mwingine anahubiri kukushinda. Na unajua ya kwamba kile ambacho unaona kwa mwenzako kuna jambo ambapo watu wengi hawajui ya kwamba mtu Mungu anaweza kupatia jambo na season, ya kwamba ni season yake, yako iko njiani inakuja. Roho ya Kaini iko ndani ya watu wengi sana, ndio unakuta mpaka viongozi wanamalizanaga, hata wao viongozi wakubwa unakuta ya kwamba wanamalizana wao kwa wao, waibaji wanamalizana wao kwa wao. Unakuta wafanya biashara, mtu akikuja kuweka biashara hapa town, unaweka biashara muda kidogo sana, mmoja akiona unauzauza kumshinda atakimbia aende Mombasa akashukue mambo ya ushawi, wengine waende Tanzania, waende wakashukua majini ya kuja kumaliza biashara ya mwenzake, wengine wanaenda kila mahali. Unakuta ya kwamba kwa waganga watu wengi sana wamefanya ndio njia yao ya kwenda kumaliziana biashara. Wanaenda kwa kuombewa zile pesa, inaombewa maombi machafu kule kwa diviners, inapelekewa ule mtu wa biashara mwingine ndiye aweze kumalizika. Wanabiashara kwanza wanamalizana kwa hali ya juu sana kwa sababu ya roho ya wivu. Hutaki kuona ndugu yako akiendelea, ndugu yako akiendelea, lazima upange njama vile utamtumania mikola auawe, ndio uwashwe tu peke yako ukiwika. Na kitu kimoja wewe haujui ya kwamba kile kitu unafanya hapa duniani lazima kiko na mshahara wake. Si ati ya kwamba ukiua wewe hautakuja kukufa, yako ndio itakuwa baya kushinda huyo amekufa. Sikia nikwambie hivi, Kaini alilaaniwa kwa sababu alilaaniwa na Mungu kwa sababu ya the spirit of jealousy. Na watu wote wanakuwaga na spirit hii, kubali usikubali, kuna laana ya Mungu unakuwaga nayo, isipokuwa uombe Mungu akuondolee roho ya wivu. Roho ya wivu haitaki kuona mwenzako anaendelea. Roho ya wivu haitaki kuona ndoa ya mwenzako inaenda vizuri. Roho ya wivu haitaki kuona mwenzako amenunua gari na wewe hauna gari. Lazima ujue kile utafanya ndio ile gari iweze kuanguka, ule mtu aweze kurudi chini. Roho ya wivu haitaki kuona ndoa ya mtu ikiwa na amani. Lazima ufanye kitu fulani, uende kwa mganga ama kwa mshawi, ama uanze kufanya mambo mabaya ndio uhakikishe ile ndoa ya ule mwenzako imeanguka. The spirit of jealousy. Mungu hawezi akakubariki. Hii ni laana. Mungu alimwambia, alilaani Kain kwa sababu ya hii roho ya kuua, sababu aliua ndugu yake. Nimekuja kukuambia hivi katika jina la Yesu Kristo. Hebu tazama mtu anaitwa Yusufu. Sikia nikwambie hapa. The spirit of jealousy. Angalia mtu anaitwa Yusufu kwa sababu ya ndoto aliyoota, na sitasoma sasa, nataka ujisomee kwenye Genesis 37 kuanzia hapo. Genesis 37 kuanzia mstari wa kwanza hapo. Malizia. Sitasoma kwa sababu ya masaa, nimeona masaa imeenda sana. The spirit of jealousy ilifanya ndugu zake kwa sababu ya ndoto aliyoota Unajua kile kinafanya upigwe? Unajua kwa nini watu wanakushukia? Watu wanakushukia kwa sababu ya wivu ya kuona kile kiko ndani yako. Unajua kwa nini unategwa na watu wengi sana? Watu wengi wanakutega kwa sababu wanaona wako na wivu ya kile Mungu ameweka ndani yako. Wako na wivu kwa sababu ya kile Mungu amekupatia. Roho ya wivu ikiingia mwanadamu, haitakai kuona mwanadamu mwenzake akiendelea wala akiinuka. Roho ya wivu ya kwamba lazima wakupige, lazima wakutupie mishale, lazima wakuinukie, kwa sababu wanaona kuna kitu ambacho Mungu Mwenyezi Mungu anakupatia. Sikia, roho ya wivu ilipoingia, Yusufu aliota ndoto, ndoto mzuri sana. Na si ati ni yeye, ndoto ilitoka kwa Mwenyezi Mungu. Akaona ya kwamba mwezi, jua na nyota zikimuinamia. Na wakati ambapo aliona yale mambo, akaona jua na mwezi na nyota zikimuinamia. Sikia nikwambie mpendwa, Yusufu, watu walisikia wivu iliwashika, wakaanza kumpangia njama kwa sababu ya ile ndoto ameota, kwa sababu walijua jua na mwezi ni baba na mama, na nyota 11 ni mama brothers, ni sisi brothers, tutakuja kuinamia huyu kijana. Na wakati aliota hiyo ndoto walisikia vibaya, wakasikia wivu. Na washa nikwambie, Yusufu atapitishiwa kwa hali gumu sana kwa maisha yake kwa sababu ya wivu. Yusufu wanamshika, wanaenda wanamweka kwa shimo, akufie kwa shimo. Lakini kwa uwezo wa Bwana Mwenyezi Mungu akakubali akufie kwa ile shimo. Ruben akakuja akamtoa, wakaambia wale wengine wamuuze. Yusufu anaenda kuuzwa kule akiwa slave. Yusufu anadhulumiwa, anatolewa nguo na ndugu zake, wanapaka damu waende wadanganye baba yake, baba yao, ya kwamba Yusufu amekufia kule, amekuliwa na wanyama kule kwa msitu. Wanamdhulumu, wanamtoa nguo zake, wanapaka damu. Washa nikwambie, wivu ni kipawa kinatoka kwa shetani. Wivu ni kipawa kinapeanwa kwa shetani, si kwa Mungu. Hapana. Ukiwa na wivu ndani yako, haupendagi kuona mwenzako anaendelea, hautakagi kuona mwenzako anainuka. Na ndio unakuta mpaka kwa makanisa siku ya leo, nataka uangalie, hata mtu akuja abarikiwe, alikuwa chini, aanza kubarikiwa tu na Mungu kidogo, Mwenyezi Mungu ameanza kumpatia utukufu mwingine, amevaa tu nguo kidogo. Utaanza kusikia wamama wakisema, leo amekuja, amesimama hapo ndio tuweze kuona hiyo nguo mpya. Ununue kale kakiatu ka kong kong kidogo, ka elfu. Utasikia akisema hiyo kakongokongo, unasikia alikuja tusikie tu ya kwamba ako na kiatu. Ama utoe ujitolee kwa kanisa useme leo mimi ndio mimi nitanunua hiyo microphone inatakikana. Wengi sana kwa sababu ya wivu, hiyo kitu haiwafurahishagi. Wanasemaga hiyo ni roho, ati ni kujionyesha, wewe unajionyesha. Na ni ile kazi ya Mungu wewe unafanya. Sikia nikwambie hivi, roho ya wivu inamaliza watu wengi sana. Na roho ya wivu ukiwa ndani yako, Mungu hawezi akakubariki. Ukisikia wivu kwa sababu ya biashara mwenzako, yako haiwezi barikiwa. Ukisikia wivu kwa sababu ya ndoa ya mwenzako, wewe hauwezi ukasimamisha ndoa mzuri na hauwezi kuwa na ndoa mzuri. Ukisikia vibaya kwa sababu ya mwenzako ameolewa ama ameulizwa, hauwezi hata wewe yako itaishi kwa mashida, utaishi kwa mashida kwa sababu ya wivu. The spirit of jealousy. Na hiyo ndio inafanya ukute ya kwamba watu wengi sana wanaungana tu vikundi wakiongea watu wale wengine sababu ya wivu. Mimi nataka nikwambie, hii ni weapon ya nje shetani anatumia sana ndio watoto wa Mungu wasibarikiwe. Ikiwa wewe unajua uko na hiyo roho ya kushushana, unaona mwenzako amepewa cheo kazini, lazima umuendee aweze kufutwa. Unaona mwenzako kwa biashara ameinuka, ameendelea, lazima umuendee ndio biashara yake iweze kuisha. Unasikia mwingine amepewa promotion, lazima muendee ndio hiyo promotion aweze kushushwa. Hiyo roho kuna kitu inapanda ndani ya maisha yako. Na ujue kila utapanda ni kitu kitakuliwa na generation yako. Vile uko siku ya leo, hiyo ndio kitu watoto wako wanakuja kukulia. Sikia nikwambie hapa, the spirit of jealousy. Mtu akiwa na roho ya wivu atakai kupitwa, na ndio unakuta ya kwamba mpaka kwa injili saa hii watu wengi sana wanakuwa na vita na mwenzako. Badala ya appreciate mwenzako, nione ule amehubiri vizuri kunishida, huyo ameinuka vizuri kunishida, ni muappreciate na nimuombea aendelee kuwabarikiwa, nikijua kwamba hata mimi kuna season yangu ya kuja kubarikiwa. Unakuta ya kwamba watu wengi wanapigana, huyu hawezi salimia huyu, huyu hawezi salimia huyu, huyu hawezi kuwa rafiki ya huyu kwa sababu ya wivu. Wivu. Unakuta wewe Ya kwamba unakuta mtu amekuja amepaki kagari hapo hapo, amekuja, unakuja tu unatoa pumzi ndiye akuje usheke, akirudisha ile mguu. The spirit of jealousy. Wewe utafika lini kwa hiyo baraka kama unasikiaga mwenzako vibaya wakati anabarikiwa? Utainuka lini kama wewe unasikiaga vibaya wakati mtu yule mwingine anabarikiwa? Appreciate mwenzako kama ni kazi ako nayo. Appreciate hiyo kazi yake, ndio Mungu akuja kubariki na yako. Appreciate mwenzako ukisikia amepelekewa dowry. Appreciate hiyo kama hujaolewa, ndio na wewe ukuje upate yako. Appreciate mwenzako kama amepata cheo, ndio hata wewe Mungu akuja kupatie cheo yako. Appreciate rafiki yako huyu unasikia anataka kwenda ng'ambo, wacha kutafuta mbinu ya kufunga zile njia. The spirit of jealousy. Hawataki kuona kwanza mtoto wa maskini. Mtoto wa maskini akikuja kuinuka kidogo, hawataki kuona. Hapana. Mtoto wa maskini akikuja kuinuka kidogo hawataki kuona. Wanataka kumgoga kabisa ndio wamfinyilie asipate, asikuje kule wako. The spirit of jealousy inakuja kumaliza vizazi, na hata wewe ujue ya kwamba hauna baraka yoyote uko nayo. Na kama uko na baraka, nataka nikuahidi na usome maisha yako, haunaga amani kwa hiyo baraka. Ukiwa na roho ya wivu, hata uwe na baraka, baraka hizo haukulaki hizo baraka kwa amani, hauzikuli kwa amani. Lazima ukute ya kwamba kuna changamoto mingi sana ziko kwa hizo baraka zako, na Mungu atakubariki na Mungu atakutenda mambo mema. Ya tano, na Mwenyezi Mungu atakubariki sana. Nimetoka the spirit of jealousy, hiyo ndio inaua watu na inamaliza watu wengi sana. Ya tano, niko kwa roho ya tamaa. Roho ya tamaa. Kuna watu wengi sana wako na roho za tamaa, na roho ya tamaa inakuja kufanya watu wengi sana waishi maisha baya sana na wamalizie vibaya sana. Roho ya tamaa ni kutamani kitu ambacho sio chako na unataka kiwe chako. Roho ya tamaa, unatamani, lakini unatamani kitu ya mwenzako. Unatamani kitu ya mtu mwenzako. Unatamani biashara yake. So lazima utafute mbinu vile utafanya ndio auweze kuondoa huyu mtu kwa hiyo biashara ama kwa hiyo nyumba, uweze kuweka kazi yako hapo. Roho ya tamaa ikifanya kazi, sitasoma lakini nataka usome kwenye 2 Kings 5:27, usikie ya kwamba 2 Kings 5:27, wakati mmoja Naaman alienda kwa mtu ambaye anaitwa Elisha nabii, na wakati alipoenda mahali pale akapona. Wakati aliambiwa aingie kwa mto Jordani mara 7, alipopona akataka, Elisha alikuwa na mafuta, alikuwa na double portion kutoka kwa Elia, kwa hivyo alikuwa na mafuta ya juu sana. Kwa hivyo wakati mtu anaitwa Naaman na alikuwa mkubwa wa jeshi la Suriata, alipoona kwamba amepona akataka kutoa zawadi kwa Elisha. Naye kwa sababu Elisha hakuwa ameitwa na Mungu kwa sababu ya mambo kama hizi ziko siku ya leo, ya kwamba lazima tudanganye ndio tutajirike na tupeleke mirau. Lazima tukae manyumba makubwa, tudanganye watu, tudanganye watu, tudanganye watu, tufinyirie watu, tuwaombee tukiwaitisha pesa ndio tutajirike. Ni za nini mpendwa? Na hizi pesa tutakuja tukusiacha hapa. Wacha nikwambie hivi, kula kile Mungu anakubariki kwa mikono yako vizuri, bila kudanganya na bila kuongea mambo ya uongo. Gehazi alipoona ya kwamba Elisha amekataa zile baraka ama zile zawadi ililetwa na mkubwa wa jeshi, alikasirika sana na akaona hapana, Elisha hajafanya mzuri. Na ujue Gehazi alikuwa mtumishi wa Elisha. Kwa hivyo kile alifanya, alitafuta mbinu ya kufuata hawa watu wakienda. Walienda na baraka zao. Elisha alikataa kuchukua. Kwa hivyo Gehazi akafuata zile zawadi ambayo Elisha alikuwa anapatiwa na huyu jemedari Naaman. Alipoenda akachukua, akadanganya, a lying tongue. Akadanganya Naaman ya kwamba ametumwa na Elisha, kuna manabii wamekuja kutembelea Elisha na wanataka, anaomba apewe fedha 3,000 na nguo mzuri. Elisha ule Naaman akamwambia hata sitakupatia 3, nitakupatia 6,000, sitakupatia 3,000. Akapatiwa 6,000 fedha na nguo ili amedanganya. Aliporudi pale kwa mtumishi wa Mungu Elisha, Elisha akamuuliza ulikuwa wapi? Watu wa waongo na tamaa. Tamaa inauaga watu wengi sana. Tamaa inafanyaga watu wengi sana wakufe kabla ya miaka yao. Kabla ufike miaka yako ya kufurahia maisha yako, unakufa kabla ya kukulia baraka za Mungu.
Alipofika kwa Elisha, Elisha alimuuliza, umetoka wapi? Elisha akamwambia hivi, umetoka wapi? Elisha akamwambia, washa kudanganya. Hata wakati ulipoenda, roho yangu ilienda pamoja na wewe. Hata wakati ulikuwa unachukua hizo fedha, roho yangu ilikuwa pamoja na wewe. Akamwambia, kwa sababu umetamani na tamaa yako imekuonyesha hizi vitu ni mzuri, na hiyo ukoma ulikuwa na Naamani ukurudie. Kuanzia hapo, ule ukoma ulikuwa na Naaman, dakika hiyo hiyo ukaingia kwa mtu anaitwa Gehazi. Kwa sababu ya tamaa. Tamaa ilifanya Daudi aende apange njama ya mwanajeshi wake alikuwa anaitwa Uria, kwa sababu alitamani bibi yake. Akapanga njama vile Uria atakufia kule kwa vita. Sikia nikwambie, tamaa ni baya. Naye Mwenyezi Mungu akasaidika sana na sababu ya Daudi. Kitu inafanya watu wengi sana wakose kubarikiwa ni tamaa. Unatamani, unatamana bibi ya mtu. So lazima, unajua watu wa siku hizi wanaanzaga kufanya usherati. Wewe uko na mpango wa kando, huyu ako na mpango wa kando. So mnatafuta mbinu ya kuua mzee wa hii boma sababu wewe uko na bibi yake, unalala na bibi yake. Mnatafuta mbinu ya kuua huyu mzee ndio muweze kubaki watu wawili. Tamaa. Mnatafuta mbinu ya kuua mtu mwenye biashara ndio muwashe mkifanya biashara ile anafanya. Tamaa. Tamaa inaua watu wengi sana. Na washa nikwambie hivi, sio ya kwamba mkimuua mtakuja kuendelea. Sio ya kwamba mkimuua mtachukua ile baraka alikuwa nazo. Sio ya kwamba ile favor Mungu alikuwa amempatia mkimuua mtaishukua. Tamaa. Nataka uondoe roho ya tamaa. Kile kinafanya uone Kenya iko chini sana siku ya leo ni sababu ya tamaa ya viongozi wale wako wengi. Wengi wanaiba vitu za umma, wengi wanauma, wengi wanaiba. Na kwa sababu wanajua wakiiba hata wakipelekwa kule mahakamani watatoa pesa. Wanaenda wanaashiriwa. Tamaa inafanya tufike saa hii mahali ambapo tumefika. Nakuta viongozi wanaiba mabilioni lakini hawafungwi. Lakini washa nikwambie, huyu maskini akilia, akipiga magoti kwa huyu mshanga wa nchi, akililia Mungu, ujue huyo mshanga, wewe uko na laana hiyo mshanga. Hata kama utaendesha magari 10 makubwa, uendeshe V8, uendeshe BMW, uendeshe Mercedes Benz, uendeshe Prado, uendeshe Hummer, uendeshe limousine, na ni tamaa ilifanya uingie pale ukapola pesa za umma. Kuna laana ya hiyo nchi wewe umebeba, umeibeba na generation yako. Wewe unakuja unyanyakua hiyo pesa yote unaenda kukula na familia yako. Mshanga wa nchi huwa uko na laana yake, utakulaani, na siku moja huu mshanga utafungua mdomo, utakutafuta, utakumeza. Ndio wale ambao unafinyilia wakae mzuri. Tamaa, roho ya tamaa inakosa watu wengi sana wakose baraka za Bwana. Roho ya tamaa, nataka uachane na roho ya tamaa. Acha kutamani bibi ya mwenzako, kazi ya mwenzako, maisha ya mwenzako, ndio ufanyie mambo mabaya ndio uweze kuishukua. Washa na hiyo, na Mungu atakubariki sana, Mungu atakutenda mambo mazuri sana. Roho ya tamaa, hiyo ni ya tano. Ya sita, ama unataka Mungu akubariki, lazima ushughulikie the spirit of poverty kwa maisha yako. Kwa sababu, na hii nitakuja kuiongea kwa undani sana, sababu poverty inaitagwa na mambo mingi. Lakini ile sana sana hushughulikiwa sana kwa kiroho ni roho ya umaskini, ikiwa ni kasi kutoka kwa familia. Yani familia yenu hakuna mtu anajisaidiaga, familia yenu hakuna mtu anaendeleaga, familia yenu hakuna mtu anainukaga, na akiinuka lazima akufe, akiinuka lazima aanguke chini, aanze scratch tena. Lazima ushughulikie, either ni curse ama ni madhabahu fulani imeinuliwa na watu, madhabahu altar, evil altars ama demonic altars. Hizi zinafanyaga watu wengi sana wapitia kwa spirit of poverty, kwa sababu kuna mtu aliyeinua madhabahu kwa shetani akakuinulia, akaita jina lako pale, akaenda kule, mganga ako na nyungu, ako na karabash, na nakuja kusomesha madhabahu ya uganga moja kwa moja hapa jioni moja ya Wednesday, nikiwa na hizo vitu zote hapa, nakuja kukufunza. Ndio unakuaga ukipata siri ya kuvunja hizi madhabahu kwa maombi, hakuna hata moja hata mtu akupelekea wapi. Nakuja na naomba sana next Wednesday Mungu anisaidie niwe na hizo vitu nikufunze hapa online. Calabash, kioo na nyungu, combination ya hizo vitu tatu, sababu ndio strongest sana, na pembe kwa nyumba ya mganga. Hizo nakuja kukusomesha vile zinafanya kazi, na ndio unakuta watu wengi sana wamelaliwa sana na hizi madhabahu. Unakuta kwamba familia fulani watu hawainuki, sababu kwao kuna mtu aliinua madhabahu kama hii kwa uganga ama kwa mshawi, ikainuliwa ya kuleta umaskini kwao, ama kuwe kuna curse, kuna laana iliashiriwa na mtu kwa mdomo, Aidha ako hai ama akakufa, watu wa hiyo familia wanapitiaga kwa hali ngumu sana ya umaskini. Na kuja kukufunza hiyo mambo yote. Kwa hivyo lazima ushughulikie mambo ya umaskini, uangalie kule inatoka kwa familia yenu, na Mungu atakubariki sana. Ya saba, Biblia inasema ni ya saba, nataka uandike moyo safi. Ukitaka kubarikiwa sana na Mungu, lazima uwe mtu wa moyo safi. Moyo safi, moyo safi. Hii nitakusomea na utabarikiwa sana na Mungu. Lazima uwe mtu wa moyo safi. Hebu sikiliza nikusomee hapa. Ni kitabu ya Mathayo Mtakatifu 5, mstari wake ni wa 5. Mathayo 5:5. Biblia inasema hivi, heri wenye upole maana hao watarithi nchi. Haya, 7 inasema heri mwenye rehema maana hao watapata rehema. Kiswahili kingine inaongea mzuri, ukisoma yako utasikia inaongea kuhusu moyo safi. Mtu mwenye moyo safi ama moyo wa huruma. Mtu mwenye moyo wa kuhurumia watu wale wengine. Lazima ufunze moyo wako kuwa na huruma. Watu wengi hawanaga huruma, hata wakakuta mgonjwa wako kwa barabara hawezi wakashughulika. Hata wakakuta mtu ambaye ako na shida hawezi wakasaidia. Hata mawasikie ya kwamba kuna kitu mtu anataka kufanya, hiyo kitu unakuta ya kwamba hakuna kitu anaweza kufanya. Hawana moyo wa huruma ndani yao. Ni wale ambao wanakutaka mtu akipigwa anasema piga kabisa. Unakuta mtu anapiga bibi yake unasema ua, mabibi ni wengi. Unakuta mtu anapiga mtoto wake, badala uulizie kale katoto atilisi kaone ya kwamba kakona mtu akukasaidia, unasema piga kabisa, huyo mtoto ni kisirani sana. Hawanaga moyo wa huruma. Hata wakakuta mtu ameanguka kwa barabara, ama wakute mtu akona jirani yako akona shida, haona moyo wa huruma ndani yako. Kama unataka kubarikiwa na Mungu, unajua Mungu ni wa neema na rehema. Lazima uwe na rehema, lazima uwe na neema hata wewe. Lazima uwarehemu watu wale wengine, na utabarikiwa sana Mungu. Na Mungu atakutenda mambo mazuri sana. Kwa hivyo mimi nataka nikwambie hivi siku ya leo ya kwamba lazima uwe na moyo wa huruma ndani yako. Lazima uwe mtu wa kuhurumia watu wale wengine. Utaona mtu ambaye hana vazi, utampatia vazi. Lazima ukute ya kwamba kuna moyo wa huruma uko ndani yako, na Mungu atakubariki na Mungu atakutenda mambo mazuri sana. Sikia nikwambie hapa. Hurumia mwenzako mpendwa. Hurumia jirani yako wakati kama huu. Kuna watu hawana kitu ya kukula, wana struggle. Pengine uko na uwezo unaweza kulipia mtu nyumba na unajua kwamba ameshindwa kabisa kumlipia nyumba. Na unaweza kufanya hivyo, ulipie mwenzako nyumba, uambie Mungu, hii ni mipada kwako, ndio niweze kuondolea ujirani yangu aibu. Nimeona watoto wake wanaenda ushi. Uende pale kwa maguo, uwanunulie maguo. Ufanye ka shopping, uingie kwa mama mzee. Umwambie mama mzee, nimeona hauna chakula, nimekuletea chakula. Hamuna huruma mpaka na wazazi wenu. Wewe unakula mzuri ukiwa town na mama yako anakula mahindi peke yake. Nalala na njaa, umelaaniwa. Wewe unakula mzuri lakini watu wenu wengine wako kwa shida kubwa sana. Unaendesha gari kubwa lakini watu wa familia yako wako kwa mashida na matatizo. Mimi jioni ya leo nataka kuongelesha nikwambie hivi. Kuwa na moyo wa huruma ndani yako. Hurumia wenzako, hurumia majirani yako. Mungu ataona hiyo moyo wa huruma uko ndani yako, atakufanya benki yake. Na huruma inaingianaga na giving. Moyo safi na kupeana. Na hiyo ndio ya saba. Moyo safi na kupeana. Sikia nikwambie mpendwa. Ukitaka kubarikiwa na Mungu, hauwezi barikiwa na Mungu ukiwa umekuja hizi gumi hivi. Hakuna mtu ashawahi barikiwa na Mungu hivi akiwa amekuja mikono yake hivi. Lazima ufugue, Mungu aweke. Na kufugua ni kumaanisha umeashiria kile uko nacho. Ukiashiria, ukipea mwenzako na wewe unapokea. Mikono ikiwa imefugwa hivi haiwezi kapokea. Lazima ujifunze ndani ya maisha yako kupeana. Washa tu kupenda kupewa. Kuna watu wako wamegojeka kupewa, ni karakta yako. Hata ukiwa na pesa tu unataka kupewa. Wewe haupeagi mtu, hauwezi ukasaidia mtu. Yako ni yako tu, yako na kukula ni yako. Hii elfu ni ya kwamba kile chochote ambacho Mungu amekupatia ni yako, hainaga mtu mwingine. Na ndio unakuta unakulaga yote inaisha, unabaki mkavu. Wale watu hubarikiwa na Mungu ni wale watu hupeana. Ukiwa mtu wa kupeana, lazima Mungu akuja akubariki. Ukiwa mtu wa kupatia watu wale wengine, lazima siku moja watu watakuja kupanda kwako.
Ukiwa mtu wa kubariki watu wale wengine, lazima Mungu atawatuma wakuja wakubariki siku moja. Sikia nikuambie hivi katika jina la Yesu Kristo. Peana. Peana. Biblia inasema hivi, na usije ukawa mtu wa kupeana vile baya. Niliona watu wanapeanaga ati anataka kubariki watu, anatoa si tu maguo ati anataka kubariki wale ambao hawana maguo, anatoa maguo zile ziko na mashimo, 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 mashimo. Unabariki mtu na maguo, nguo imekaa hivi. Ate hivyo uliona ati akubariki mtu, inaona kama toshi. Shimo hapa, ama uliweka kiraka hapa ndio unasema ati utabariki mtu nayo. Ukitaka Mungu akubariki, kama umeona kuna mtoto yatima hana nguo, enda uchukue nguo mzuri kwa zile za watoto wako, umbariki nayo. Washa kutafuta zile baya baya. Sababu hivyo unafanya ndio unafanya kitu ambacho kitakuja kufanyika kwenye maisha yako, kwenye spiritual world. Kila ukibariki mtu na kizuri, unakuja kupokea kizuri. Sikia nikwambie hapa nikimalizia. Mimi nilifanya hivyo na washirika wangu ni mashahidi. Mwaka huu naongea mambo ya kupanda, naongea mambo ya kupeana kilisho mzuri, sio kile kibaya kutafutia watu kitu kibaya. Si kutafutia watu kitu kibaya. Mimi nilipatia watu hadithi hapa. Kuna kanisa nilikuwa naenda siku moja, na ule pastor alikuwa mzuri tu, lakini alitupatia nguo kubwa. Alitupatia nguo kubwa. Tulipatiwa makoti, hatukuwa na uwezo wa kununua suti, na alikuwa mkubwa sana kushida. Alikuwa amebarikiwa na mwili. Kwa hivyo akatubariki na makoti, kila mtu koti, na rafiki yangu mmoja. Tulipobarikiwa ile koti ukivaa hivi ulikuwa unakaa kama katuni. Kwa sababu ule ni mkubwa sana. Hii shoulder, mimi nikivaa shoulder yake ilikuwa inakuja hapa. Kiade. Hii shoulder inakuja hapa chini. Kwa sababu yeye hakutusaidia. Sababu hata ukivaa ile koti, unavaa watu wanakuangalia wanaona kama ni katuni yako kwa kanisa. Tulisaidiwa. Usije ukasaidia mtu na kitu kibaya. Kama ni kusaidia unasaidia mwenzako. Mimi nilifanya hivi. Tulipokuja kwa kesha kama kawaida, hata hiyo last ingine, last year ingine nilikuwa nimepeana vitu zangu hivyo tu. Nikawaambia wakuje kwangu asubuhi ya tarehe 1 Januari. Washirika wangu wanajua, wananisikiliza hapa, ni shahidi. Wale hawana kitu, wale wanataka vitu za nyumba, wale ambao hawajabarikiwa, nikawaambia mimi nataka kuwabariki. Na kwa sababu sina pesa ya kununulia kila mtu, kama kuna kitu inaweza kupendeza kwa nyumba yangu, ukuje ushukue. Kwa hivyo mimi tarehe 1 mwaka huu 2020, tukitoka kwa kesha nilikuta wamenigoja kule kwa ploti, kule babao mimi naishi. Mimi naishi kwa ploti, sijajenga kwangu. So usifikiria kwamba napeana kwa sababu niko na mingi. Hapana. Niliwakuta kule kwa ploti asubuhi saa 3, nilichelewa kidogo nikiongea na watu hapa kanisani. Kwa hivyo wale walisikia na wanahitaji, na ni vizuri niliwaambia waende. Nilikuta wanigojea watu wengi sana pale kwa mlango. Na wakashukua vitu zote, vitanda, mattress, viti, gasi, nini, hizo vitu zote za nyumba zile wewe unajuaga, hata ma TV na nini. Zote nikawapatia zote, wakabeba. Walibeba zote nyumba. Nyumba hiyo siku tulilala na bibi yangu chini. Tulilala kwa katoni hiyo siku, tarehe 1 Januari. Tulilala chini, chini. Sikia nikwambie, tulilala kwa hiyo makatoni, lakini usifikirie hiyo mambo unafikiria. Hiyo ni ushetani umeanza kuingia kwa akili yako. Nimekusoma ukiwa hapo nyumbani. Sikia nikwambie hapa. Hatukuwa tunajua kwamba corona inakuja. Mimi niliwapatia kwa moyo safi. Hata suti zangu zote zile Mungu alikuwa amenibariki nazo hiyo mwaka. Mzuri sana. Hata nilikuwa nimebarikiwa na watu wengine mzuri sana. Nikawabariki nazo na viatu na nini. Chochote kilikuwa kwangu mimi nilipeana. Na nilipeana kwa roho mzuri. Kwa sababu najua through giving Mungu huwa anabarikiwa na mtu anabarikiwa na Mungu. Wacha nikwambie, mimi tukimaliza mwezi wa Januari, hiyo ndio tukuje tuanze kuingia Februari, tukuje corona inaambiwa kuna corona China. Mungu alikuwa amehakikisha kwamba kabla kukuja kufungwa nilikuwa nimebarikiwa na vitu mingi kushinda zile nilikuwa nazo. Na vitu kubwa za pesa mingi kushinda zile nilikuwa nazo. Nataka nikuongeleshe siku ya leo. Kama unataka kupatia mwenzako kitu, usimpatie kitu kibaya. Mpatie kile kitu wewe unapendaga. Wacha kuenda kutafuta kwa wale kwa saduku. Kuna vitu ambavyo tuliweka kwa masaduku. Ate nguo ile ya maviriri, ile maguo ya maviriri ya 1999.
Huvaagi. Ati ukitaka kupatia mtu unaenda kutoa hiyo mafiriri ile ya zamani unampatia. Angalia hata ile kitenge mzuri mzuri hiyo umenunua kwa botiki upatie mtu. Mungu ataleta ya pesa mingi kushinda hizo. Sikia nikwambie hapa na sijakusomea sababu watu wengi sana wanapeanaga zile baya baya. Wanapeana zile baya baya. Nataka nikusomee neno la mwisho hapa na utabarikiwa sana na Mungu. Neno la mwisho na utabarikiwa sana na Mungu, na Mungu atafanya mambo mazuri sana kwa maisha yako. Na kusomea kitabu cha Malaki 1 mstari wa 8, na nitakusomea inasema hivi: tena mtoapo sadaka iliye kipofu si vibaya, na mtoapo sadaka walio vilema na wagonjwa si vibaya. Haya, mtolee liwali wako, je, atakuwa radhi nawe? Hebu nikusomea Kiingereza, hata kama sijasoma, wacha nikusomea Kiingereza. Kiswahili ya Tanzania saa ingine inakuja kuleta shida. Wacha nikusomee hapa ya simu. Ni Malaki 1 mstari wa 8, soma na mimi hapo haraka haraka, wewe ni digital na utabarikiwa. Malaki 1. Malaki 1. Malaki 1, wacha nifungue hii ya simu kwa haraka haraka na Mungu atakubariki. Kitabu cha Malaki 1 mstari wa 8. Haya, 1 mstari wa 8. 1 mstari wa 8 inasema, when you bring a blind or a sick or a lame animal to sacrifice to me, do you think there is nothing wrong with that? Try giving an animal like that to your governor. Oh, hii kwanza imesema mzuri sana. Ate sasa ujaribu kupelekea Mike Sonko hiyo sasa gavana wa kwako. Ama ujaribu kupelekea ule anaitagwa ule wa Kitui. Anaitagwa nani? Ngilu. Ujaribu kumpelekea huyo mnyama ambaye ame mgonjwa. Sikiliza hapa nimalizie. Anasema, when you bring a blind or a sick or a lame animal to sacrifice to me, do you think there is nothing wrong with that? Try giving an animal like that to the governor. Would he pleased with you or grant you any favors? Anauliza, ukipelekea gavana wa kwako hizo vitu unapeanaga bofu bofu, busi unapeleka kanisani mgonjwa ule anahara, ule unaona atakufa. Ng'ombe unapeleka ule unaona ya kwamba ako na ugonjwa, ako na ugonjwa wa ngozi, ati unaenda kutolea Mungu. Unaenda kupeleka zile vitu baya baya, ati ndio unaenda kubariki watu nazo. Je, ukipelekea Mungu anauliza, je, ukipelekea gavana wa kwenu atakupatia ile kibali ama ile kitu ulikuwa unaenda kuomba atakupatia kweli? Hivyo ndio Mwenyezi Mungu anateta kwa sababu ya kupeana vitu bofu bofu, kupeana vitu baya baya. Unatafuta tu ile baya ndio unapelekea mchungaji wako, unampelekea ile kitu kibaya. Mkiambiwa mtoe kitu msaidie maskini kwa kanisa, we unaenda kuweka viatu zile umeshonelea viraka ndio unaweka kwa gunia unaleta, ni kama unapeleka kwa bolea ati ipelekewe maskini. Ile nguo imejaa mashimo, wakati mnaweza kupelekea wale ambao hawana, ndio unakuta ya kwamba hiyo nguo ndio unapelekea, unaweka kwa gunia, gunia inajazwa inajazwa inajazwa, unaweza fikiria ni kitu kizuri iko ndani. Viatu zile za zamani, platform, mapamu, magamba kongo kongo, ile ulikataa kuvaa wakati ule, mivuto ile ya bell bottom ya tene ile utekagira, ati hiyo sasa ndio unaweka kwa gunia, unakuja tupelekee watoto yatima. Kimuvuto kigano na mtoto tunapeleka kwa hey. Mimi nishawaiona mambo. Mimi nilienda kwa watoto yatima na watu wakaniletea vitu sana, lakini nilishangaa sana kuona nguo zingine zimewekwa kwa hiyo gunia. Unashindwa, huyu mtu alikuwa na akili mzuri, anajua tunaenda kwa watoto, lakini nguo ile anaweka nguo inatoshana hivi, unashindwa hii itaenda kuwekwa na ni watoto wawili wataenda ama watatu watavaa pamoja ama namna gani? Hapo ndio Mungu ana complain ya kwamba zile vitu mnaenda kupeana, kwa nini mnapeana vitu baya? Ukitaka kubarikiwa na Mungu, unataka kwenda kubariki mtu, unataka kubariki mtu ako kwa shida, unataka kuinua mtu mahali ako kwa shida, tafuta kitu mzuri uweze kumuinua nayo, na Mungu atakubariki na Mungu atakutenda mambo mazuri. Sikia nikwambie hapa, washa kutafuta. Giving ni roho moja inafanyaga mtu aende mbali sana. Na mimi nataka nikwambie, wale watu wanajua kutoa tithe, wale hutithe vizuri na walikuwa wanatithe vizuri kabla corona kukuja, Watafute saa hii, utawaona. Uone kama wameanguka. Hawajaanguka. Wale walikuwa wanatithe vizuri vile inastahili, saa hii hawajaanguka hata kama kuna corona. Tithing, watu wanatafuta, mtu anatoa 2%, Mungu anasema 10%. Wengi hawatoi tithe, lakini naona unakuta kwamba wao nao wanaanguka sana, wanarudi nyuma sana, sababu hakuna, hutoi fungu la kumi kwa Mungu, hautoi chochote, hausaidiani naye Mungu. Baraka za Mungu hasiwezi kakuja bila kupeana. Ndio unakuta viongozi hata kama kuna corona, unakuta bado wanaendelea kupeana. Wanajua secret ya mtu kubarikiwa ni through giving. Hakuna kitu kingine. Hata ukaishi ukisema limashakala, hiki mashakala, limashakala, limashakala, ukose kupeana vitu zako hivi, nakwambia baraka za Mungu hauwezi ukapata. Hata uishi kufunga, uvuge, uvuge, uvuge mwaka mzima na hujui kupeana, nakwambia ni kazi ya bure mpendwa. Unafanya kazi ya bure. Unafanya kazi ya bure, nimekwambia. Lazima ujue kuashiria ndio baraka za Mungu ziweze kukuja kwa maisha yako. Without giving, no receiving. If you give, you receive. If you don't give, you don't receive. Hata ukashindwa ukiambiwa tash na pastor, uende kwa mtume, uende kwa nabii, uende kwa wapi, uende kwa wapi, kama haujui kupeana, na kwambia kwa maisha yako na wewe kupata ni gumu, mpendwa, ni gumu. Ni gumu sana kupokea. Lazima ujue kupeana. Ukishajua kupeana na wewe utapokea. Hizo ndizo mambo za siku ya leo. Mungu alinisaidia nikuje nikwambie ya kwamba inazuia sisi tubarikiwe na Mungu. Mungu ako na haja sana kutubariki. Mungu ako na haja kutuinua. Saa hii kuna corona, watu bado wanaendelea kujenga. Saa hii kuna corona, bado watu wanaendelea kuuza maguo. Watu wanaendelea kufanya mabiashara. Watu wanaendelea kufanya mambo yao. Kuna watu wananunua mashamba saa hii. Kuna mtu anatafuta gari ya kununua saa hii. Saa hii kuna corona. Wewe ni shauri yako. Ukikaa mikono yako hivyo, Mungu anakaaga hivi. Ukiashiria inakuja kwako, naye Mungu anakuja anakubariki. Mimi nataka nikwambie hivi, nikuashie hapo, nasema ubarikiwe sana. Kipindi kama hiki sana tutakuja siku ya Wednesday jioni, na Mungu atakubariki na Mungu atakutenda mambo mazuri sana. Lakini naomba mniombee neema siku ya Wednesday jioni nikuje na hizo vitu zote zinakuaga kwa waganga, nikusomeshe vile vinafanyaga kazi. Una uwezo wa kuzivuja through the power of God na utabarikiwa. Biblia inasema kwenye Luka 10 mstari wa 19 ya kwamba Mungu ametupatia nguvu, Yesu ametupatia nguvu na mamlaka ya kutembea juu ya nyoka na juu ya nge, na utabarikiwa sana Mungu. Na mpaka mahali tumefika, nataka nikuombee baraka, ulale salama, ndio kavi isitukute kwa kanisa, na utabarikiwa sana Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu wa takatifu, nimeelekeza mikono yangu kwa nyumba ya mpendwa wa mfalme wa ajabu ananiangalia. Ninakusihi Mungu wa majeshi, ukamkumbuke, ukamuinue, ukambariki, ukamtetee, ukampiganie na ukamshindanie Simba wa Yuda, kwa sababu umejaa uwezo. Kumbuka maisha yake, kumbuka hali yake Jehova. Ninaomba kibali chako na ushindi wako ukaweze kusimama Jehova. Wakumbuke wote kwa utukufu wa jina lako Jehova Jire. Na watenganishe na mikosi na vita, na watenganishe na lawama zote za shetani. Na waombea siku ya leo mfalme wa ajabu, kibali chako na ushindi wako ukaweze kusimama Jehova. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, simama Jehova Jire, ukawatetee, ukawainue, ukawapiganie walio wagonjwa Bwana, ukawatembelee usiku wa leo, ukawaponye. Wale wanafuatwa na ndoto mbaya Jehova Mungu wa majeshi, ukaweze kuondoa hizo ndoto mbaya katika jina la Yesu Kristo. Wale wanapitia kwa shida Bwana, ukawaondolee shida. Ule mzee ameibiwa Jehova, namuitisha kwa nyumba yake akarudi kwa nyumba yake katika jina la Yesu. Kuna mtu anafuatwa na maadui kwa mambo mabaya, nimeondoa hiyo kisirani katika jina la Yesu. Kuna mtu anatumiwa mishale, hiyo mishale nimesema irudie wenyewe, back to the sender kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba ushindi wa Bwana ukashuke kwa hizi nyumba, ukashuke kwa hii familia kwa jina la Yesu Kristo. Bwana wa majeshi wakumbuke. Uko hapo nyumbani pengine hujaokoka, sema Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, futa jina langu kwenye mambo ya shetani, uniandike kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia siku ya leo nakupenda Yesu, wewe ni kipenzi changu. Kuanzia siku ya leo nitakupenda, nitakutumikia, na ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu naomba na hata nimeamini, amen. Shalom, shalom, shalom. Mungu akubariki na akuzidishie. Mpaka hapo tufikishe kipindi hapo, tutaonana siku ya Wednesday jioni, na ubarikiwe sana na Bwana. Amen, amen, amen.